You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Oh, okay. Sasa nimerudi kwa hii mada ndogo hii ambayo inatusumbua akili. Na hii mada inasumbuliwa na mtu mmoja ambaye ni William Samoei Ruto. William Samoei Ruto, nadhani siasa ya Kenya ushaicheza mara nyingi sana. Rais mmoja tu ndiye hujacheza na yeye siasa ambaye ni marehemu Jomo Kenyatta. Hawa marais wengine wote ushakuwa ndani ya serikali zao kama waziri, kama mbunge, kama youth leader. YK92 ulicheza vizuri sana, tulikuona ukahakikisha Moi tulikuwa tumtaki wakati wa multiparty, na kulingana na hongo ambayo ulipewa ukakula pesa hata ukamdhulumu Jirongo. Ndio sababu saa hii mnakosana Jirongo. Ulipata pesa mingi sana kutoka kwa serikali ya Moi. Wewe wakati Kibaki anaingia ulipewa ministry nzuri sana na Mr. Raila Amolo Odinga, na you are the amongst, in fact the top most performing minister ndani ya Ministry of Agriculture. Hata ingawaje uliiba, lakini wewe ndio ulitangaza kwamba kwa Ministry ya Agriculture uliperform vizuri sana. Serikali ya nusu mkate iliposambaratika, maneno ikakosana, Uhuru Mr. Kenya Kibaki alikuchagua akakuweka kwa high learning education. Kuna mmoja wetu ameongelea mambo ya universities. Ruto, tunakutambua wewe, wewe ndio umefanya universities zikawa nyingi ndani ya Kenya kupitia zile ndogo ndogo kila mashinani, kila mahali ukakia kwamba kutakuwa na university, lakini tunajua ulipata hongo na matunda yako tunayaona saa hii. Baada ya hapo umekuja ukashikana na Uhuru ukawa makamu wake. Mara ya kwanza, tamu ya kwanza, Uhuru alikuachia wakati ukaambia Wanandi wako, wewe you are in the driving seat. Uhuru yeye ni kunywa pombe akilala, wewe ukisaini cheki. Wanandi wakasikia vizuri, walipofurahia, Baba Amolo Odinga akaitwa tamu ya pili, ukamgeuka Uhuru, ukaanza kupiga siasa, ukasema kwamba ukipewa nafasi utafanya makuu zaidi. Nilifurahi sana ulivyoshinda, kwa sababu nilikuwa najua, nilikuona ulikuwa malaika ambaye amevaa kanzu nyeupe na uko na mabawa meupe, lakini ndani ni mbwa mwitu anataka kuwakula. Mr. Ruto, kwa nini Mithika Linturi anaiba mbolea? Na tunajua ukiwa waziri wa agriculture wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kuleta mbolea hapa Mombasa, hapa bandarini. Ulikuwa na kampuni yako ambayo ilikuwa inatengeneza mbolea ikipakia kwa mizigo ikienda kuuzia Wanandi, na tulikuwa tunakuwa hatukosi hata chakula. Mr. Ruto, kwa nini unadanganya Wakenya wanunue avocado, waende wapande avocado na wewe unaenda kununua shamba kule Kongo unapanda mahindi kuja kutuuzia? Mr. Ruto, je, hii experience ambayo ulikuwa nayo huwezi wapatia mawaziri wako? Kibaki alivyokuwa waziri, alivyokuwa kwa serikali aliwapatia uhuru wote wa kufanya kazi na akawaambia yeyote atakayekosa atamuondoa. Tumeona saa hii umechukua waziri mmoja kijana ambaye amefanya kazi vizuri sana ambaye ni Ababu Namwamba. Kwa mara ya kwanza Kenya ndani ya Afrika imepeleka timu yake ya World Cup kulingana na mambo ya initiative ya Ababu Namwamba ambayo ni michezo alianzisha mashinani. Makosa ya Ababu Namwamba ni moja tu ambayo Gen Z ukipewa watarudia hayo makosa. Ababu Namwamba akifutwa kazi alikuwa Ufaransa na warembo 16 wasichana wadogo wadogo. Hatujui amerudi namna gani, hatujui ikiwa alipofutwa kazi akiwa Ufaransa alitumia pesa serikali ama alikuja na pesa zake mfukoni, na hao wasichana wamerudi ama hawajarudi. Kwa hivyo Gen Z tunajua kwamba mnataka serikali ibadilishwe, lakini msitupangie. Wacha Ruto ajipangie. Anapojipangia ile makosa yake ni mkaange, kwa sababu tushamuona kwamba yeye hasikii. Kibaki alitupatia masomo ya bure direct December. Na tukumbuke Kibaki alikuwa amebebwa kwa machela ameenda Ing'ambo kutibiwa mguu. Na Raila alikuwa anazunguka kikampeni akisema masomo ya bure itakuwa sawa. Na waziri wa Raila alipoingia kuweka waziri wa elimu na hakuweka makamu wa Uhuru wa Kibaki, lakini ile ahadi zake zilitimia. Uhuru alivyokuwa anaendelea alitupatia masomo kidogo, amepunguza school fees. Ruto saa hii tunasikia school fees imepanda. Umedanganya kwamba unaenda kupunguza, kama jana unasema kwamba unapunguza masomo school fees ya university. Je, hapa hapa tulipo hakuna mtu analipa school fees na mtoto anasoma kwa shule ya serikali? Mimi nina mtoto, watoto wawili wanasoma shule ya serikali. Kwa term moja ambayo ni first term, mtoto mmoja nilipia 70,000.
ambapo serikali imelipia 15,000. Haya, hii pesa Ruto inaenda kwa mfuko wa nani? Ninakushika kwa mahali pengine, mimi ni mfanyakazi nalipwa na wakati wa mshahara kila mwisho wa mwezi. NHIF, tunajua NHIF ni shirika kubwa sana, na ukiona mahali pa yule jamaa tumbo kubwa yuko ambaye ni Mr. Atwoli, lazima kuna pesa. Na Atwoli anapolalamika mahali pa NHIF, tunajua miradi mingi ya NHIF, kuna NSSF, kuna pesa mingi ambayo imetengwa kule NHIF, kuna pesa mingi ambayo imetengwa pale, na mashirika yale unataka kubadilisha over sudden. Je, mimi ambaye nilikuwa natoa pesa kutoka 2003 nikikata hiyo pesa yangu na sijaitibiwa hata siku moja, pesa yangu nitapata ama sitapata? Kabla hujatoa mambo ya NHIF, tuhakikishie sisi ambao tulikuwa tunakatwa pesa yetu na mahali penye miradi imejengwa ya kusimamia hiyo pesa, tulipwe pesa na commission yetu, ndio ulete mambo ya NSSF. Sijui ni NSSF nini hayo, sijui hata jina.
NHIF na NSSF ni tofauti.
Nasema juu ya NHIF, mambo ya bima ya hospitalini. Naongelea juu ya bima ya hospitalini. Ninapoongelea bima ya hospitalini ndio namaanisha kwamba nilikuwa natibiwa. NHIF ni pesa ya uzeeni. Kwa hivyo mtukufu Ruto, ninakuona ukiwa na makosa mengi. Mtoto wako amejiita yeye ana ofisi ya First Daughter. Hiyo ofisi hatujui ni ya wapi. Tukiangalia huyu mtoto wako analipwa pesa nyingi sana kwa upande wa beauty, lakini tukimwangalia wigi ambayo anavaa ni hizo ambazo zinauzwa hapa feri za shilingi 100. Tunashangaa hii pesa kuna watu gani wanatumia. Ruto, tuna jamaa ambaye tunakujua, watu wengi wamelalamika, hata Gachagua amelalamika juu ya watu wanaokuzunguka wanaokupatia ushauri. Kuna jamaa anajiita Ndii. Huyu jamaa kila mahali anatafuta mahali serikali inataka kuingia uongozini. Wakati alikuwa na Raila, aliyechagua Raila akamwambia Raila, ikiwa Uhuru atakushinda, ikiwa mambo yataenda hivi, tugawanye hii serikali. Akamchagulia Raila mahali pazuri pale. Hata ikabidi Raila aende kwa handshake. Ndii tamaa yake ilikuwa ni pesa. Na ndio wakati ulikuwa na Raila ulikuwa mwembamba kama mimi. Sasa hivi umekuwa mzito, uko mnono na hatujui unakula nini hapo. Je, ushauri unaompa Ruto ni ushauri kamilifu ama ni ushauri ambao ni wa kujinufaisha wewe? Ruto, viwanja hatujaona viwanja tangu muingie kwa serikali, wewe ukiwa na Uhuru. Tumepata kwamba Harambee Stars inaenda kucheza mchezo yake ikiwa Malawi na viwanja viko hapa Kenya. Je, hiyo pesa inaendanga wapi ambazo mlikuwa mmetenga? Na kuja kwa Murkomen ambaye ni waziri aliyefutwa kazi, lakini najua bado utamrudisha kwa mlango wa nyuma. Murkomen tangu aingie kuwa waziri, nataka asimame mahali popote, hata kama atakuwa matangani wapi, aseme ni barabara gani ameanzisha mpya, kama sio zile barabara ambazo zikishakuwa na maandamano, zikishabomolewa viwanja vigingi, zimechomwa na matairi. Murkomen anakuja kesho anasema ile barabara inahitaji 30 billion repair. Je, ni barabara gani ambayo ushajenga, Mr. Murkomen?
You are watching Van TV.